Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, kama uko karibu na mitandao ya kijamii basi utakuwa umekutana na video za huyu bidada, ambapo huyu bidada bwana ametrend sana huko TikTok. Tumejitahidi sana kufahamu undani kuhusiana na yeye, tujue kwamba ni nani, ni raia wa wapi, anajihusisha na nini, lakini huyu ni TikToker bwana kutoka pande za 254 Kenya. So ni bidada ambaye ametrend sana hususan kutokana na muonekano wake, na hili ni jambo la kawaida kabisa kwamba kwa hapa Afrika Mashariki au Tanzania ni kwamba ni jambo la kawaida sana mtu akifanana na msanii fulani basi moja kwa moja anapata fan base. Umeona? Kuna kijana alikuwa anafanana na Diamond akapata fan base, kuna kijana yule alikuwa anafanana na Harmonize akapata fan base, and then wanakujaga na kupotea. Ni kitu cha kawaida sana, uwaga wadumu, uwaga wanakuja na kupotea, lakini at the end of the day still lazima tu acknowledge kwamba kuna watu duniani kama wanavyosemaga kwamba duniani wawili wawili. Lakini katika watu wote hao ambao wamefanana na baadhi ya macelebrity, ukiachana na yule jamaa ambaye alifananaga na Konde, huyu dada bwana amefanana sana na ZUCHU. Yani amefanana na ZUCHU almost asilimia 98, kwa sababu ukimwangalia tu kuanzia features ambazo yuko nazo, kuanzia facial features, yani sura yake jinsi ilivyo, lips, pua, mashavu, umeona paji la uso, yani ukimwangalia tu kwa haraka haraka unamwona kabisa amefanana na ZUCHU. Lakini ukiachana na issue ya sura tu jinsi ilivyo, huyu dada amefanana naye ZUCHU mpaka kwenye upande wa kifuani, ukiwaangalia vifua vyote vinafanana. Yani hawajaachana mbali. Lakini ukiachana na hilo pia ni kwamba hata skin tone, yani rangi ya huyu dada na rangi ambayo yuko nayo Bibi Zuhura wa WCB, bebe wa Simba Diamond Platnumz, ni kweli kabisa wamefanana mno, yani mpaka ngozi, rangi ya ngozi wamefanana. So huyu dada bwana amekuwa akibadilisha nguo tofauti tofauti na akiwa anaimba nyimbo kadhaa za ZUCHU, lakini pia yeye mwenyewe pia anafahamu kwamba amefanana na ZUCHU kiasi kwamba akiwa anaimba nyimbo za ZUCHU anaimba kwa mapozi na zile mbwembwe ambazo ZUCHU huwaga anazifanya kwenye challenges za video zake. So hicho pia kimefanya huyu bidada amezidi kugain popularity kwenye kurasa zake za TikTok, hususan amepata mashabiki wengi sana kutoka Afrika Mashariki ambao pia ni mashabiki wa ZUCHU. Sasa kuna page huku mitandaoni zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, wameandika kwamba mwanadada kutoka nchini Kenya anayefananishwa na msanii wa Bongo Flava kutoka lebo ya WCB, girlfriend wa Diamond Platnumz, ZUCHU. Mwanadada huyo anatumia jina la ZUCHU wa Kenya kwenye mtandao wa TikTok. Umeona? Kwa hiyo ameamua kuicapitalize. Ameamua kucapitalize hilo swala. Yani kwa vile watu wameshaanza kunotice kwamba anafanana na ZUCHU na yeye mwenyewe pia anajua hilo, kwa hiyo ameamua sasa ajiite ZUCHU wa Kenya kabisa ili mambo yasiwe mengi, mambo maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo hiyo imemsaidia sana yeye pia kupata umaarufu, yani amepata social media following kubwa sana huko TikTok kutokana na muonekano wake kufanana na ZUCHU. Kwa hiyo akaendelea kusema kwamba anatumia jina la ZUCHU wa Kenya kwenye mtandao wa TikTok na amekuwa akifanya challenges za nyimbo za ZUCHU huku wengine wakishindwa kumtofautisha na ZUCHU wa ukweli. Umeona? Kwa hiyo kwenye comment zake ukipita bwana unakuta watu wengi sana wana comment kwamba wewe na ZUCHU mna undugu, au labda hebu fuatilia vizuri, huenda kweli kuna undugu kati yako wewe na ZUCHU, maybe ni matwins mkaja mkaseparate. Unajua kuna hizo stories na kuwepogi kwamba au kama zile movie za Kifilipino, yani unakuta mapacha wanapoteana, mmoja anaishi huku mwingine anaishi kule, then baadaye huku bwana anakuja wanakutana kama Lost Twins ya Kanumba. Umeona? Kwa hiyo watu wanamshauri huyu dada kwamba afuatilie kwa karibu, huenda ZUCHU ni pacha wake ambaye alipoteana naye utotoni huko. Okay, kuna wakaendelea hapa kusema kwamba mbaya zaidi ni kwamba huwa anavaa vile vile anavyovaa ZUCHU, hata nywele zake pia huwaga na suka misuko ambayo ZUCHU anaisuka mule mule. Kwa hiyo anacheza na alama za nyakati kwamba ZUCHU akibadilisha hairstyle, huyu bidada naye pia amepaste. Unaelewa? Yani anakopi na paste kwamba ZUCHU akisuka malasta na yeye pia anasuka rasta, ZUCHU akisuka nywele za kawaida na yeye pia anakuwa na nywele za kawaida. So hivyo ndivyo alivyokuwa anafanya. So ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo amekuwa automatically content creator. Na hii issue haiko tu Tanzania au Afrika Mashariki, hii issue iko mpaka mbele. Umeona? Kuna watu kule mbele bwana wamefana na DJ Khaled wanapata umaarufu. Kuna mshikaji alifanana sana na Drake akawa anapata crazy population, alikuwa anafanya show special appearance kama Drake kwenye baadhi ya klabu, unaelewa. Kwa hiyo alikuwa anapiga pesa sana huyo jamaa Marekani. Lakini pia kuna jamaa alikuwa anafanana na Lil Durk juzi hapa, ni kijana mdogo tu alikuwa na miaka 15, 18, alikuwa amefanya sana na Lil Durk na yeye pia alipata umaarufu kutokana na hiyo. So hivyo vitu vipo almost all over the world. Umeona? Kwa hiyo bidada naye pia Anaitumia hiyo nafasi, anaicapitalize kutengeneza content na mambo mengine yanamuendea. So wengi wakaandika hapa kwenye hii page ambayo wamekuwa wanaizungumzia hiyo story, wameandika kwamba wengi wao huwa wanamtumia message wakimwambia amtafute ZUCHU, huenda ni ndugu yake, na wengine wakihisi labda ZUCHU ameamua kuwachezea akili mashabiki zake. Umeona kwamba watu wanahisi kwamba labda ZUCHU amefungua akaunti nyingine alafu anajifanya kwamba ni mtu ambaye amefanana naye. Kwa upande wako unaionaje? Anafanana kweli na ZUCHU au wanazengo wameamua tu kumpa ujiko huyu dada? Hebu muiteni ZUCHU mwenyewe aje atuambie kidogo. Umeona bwana. So hiyo ni page mojawapo ameripoti kuhusiana na hiyo issue ya huyu bidada kufanana mno na ZUCHU. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kuna page nyingine hapa amepost akaandika kwamba mwanadada anayedaiwa kufanana na ZUCHU huko Kenya. Alafu kaelezea kwamba bwana, kuna mwanadada anafanana sana na ZUCHU huko Kenya, unampa maksi ngapi kuhusiana na kufanana kwake na bibi ZUCHU? Umeona? Kwa hiyo kuna wadau hapa wanakuja wanasema kwamba bwana, mashavu yamekuwa kama kona za nguo za ndani, huyu bidada hajafanana na ZUCHU hata kidogo. Kuna mwingine anasema bwana, hebu acheni ujinga, huyu dada ni mzuri kidogo kuliko ZUCHU. Kwa hivyo kuna watu wanasema kwamba huyu dada ni mzuri kuliko ZUCHU. Kuna mtu hapa amekuja amecomment anasema kwamba huyu kidogo amemzidi ZUCHU uzuri. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hebu muoneni mashavu yake Tanzania Scania. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, kwa mbali huyu dada amemzidi kidogo uzuri ZUCHU. Unaona? Kwa kuna watu wengi sana wameanza kucomplain huko mitandaoni kwamba huyu dada kidogo ana uzuri fulani hivi kuliko ZUCHU. Kwa mtu anasema bwana, haka katoto ni kazuri kabisa. ZUCHU bwana hapo haingii hata kidogo. Kwa mtu anasema hata kama wamefanana ndo aige hadi mapozi jamani. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kuna mtu amesema kwamba hajafanana naye kabisa. Page nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, hii ndo ule usemi wa watu wanasemaga hapa mjini, wanapenda sana kuutumia kwamba kuwa maarufu umjue pacha wako. Maana duniani tuko wawili wawili. Mrembo mmoja kutokea Kenya anayejulikana kwa jina la ZUCHU wa Kenya na mwingine kutokea hapa hapa Tanzania almaarufu kama Gachi Official Gachi, mara nyingi huonekana moja kwa moja wamefanana na mwanamuziki ZUCHU, na wengine hufika mbali na kushindwa kuwatofautisha kutokana na mitindo ya mavazi wanayokuwa wanayavaa. Unaona, kwa hapa Tanzania napo pia bwana, kumbe kuna mrembo mwingine anaitwa Gachi, wanasema kwamba na yeye naye pia amefanana na ZUCHU. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukiwa kama mdau nakupa nafasi hii uwe kama jaji, unahisi kwamba kweli wamefanana na bibi Zuhura au ZUCHU, au unaona kwamba kidogo kwa mbali? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.